Awali ya yote nikiri kwamba baada ya kufanya presentation ya kuonyesha namna gani taratibu za klabu zinavyopatikana kushiriki katika fainali za kombe la dunia la klabu la FIFA ambalo limeboreshwa zaidi na kwa mara ya kwanza litafanyika kule nchini Marekani kuanzia mwezi Juni na kumalizikia Julai, pameibuka maswali mengi sana, mengi wakitaka ufafanuzi zaidi juu ya viwango. Kwenye kipengele cha viwango vya ubora inakuwa vipi kwamba vile viwango vya CAF ambavyo hivi sasa kwa mfano wawakilishi wetu katika michuano ya CAF Simba wako nafasi ya 4 havihusishi pointi zitokanazo na kombe la shirikisho. Maswali yalikuwa mengi sana, lakini kwa sababu hiyo basi nimelazimika kutoa ufafanuzi zaidi, na wakati huu nikifafanua nitakuwa najitahidi kila mara kuweka marejeo ya vile ambavyo FIFA wanaelekeza juu ya sifa za kushiriki kwenye michuano yao hii ya kombe la dunia la klabu la FIFA. Awali ya yote lazima tueleze kwamba kuna utofauti hapa. Tunazungumzia Club World Cup ya FIFA, Club World Cup ya FIFA ambayo inahusisha timu 32 kutoka katika miamvuli ya mabara yote ambayo yapo chini ya FIFA. Kwa kukumbushia tu ni kwamba kuna CAF. CAF kwa mujibu wa taratibu za FIFA yenyewe ina sloti 4, yani nafasi 4, timu zipo 4. Lakini kuna CONCACAF ambayo inahusisha Amerika ya Kati, Kaskazini na Caribbean. CONCACAF. CONCACAF nao wana nafasi 4. Yote tunataka kutafuta zile klabu 32 zitakazoshiriki. Lakini kuna AFC ambayo ni Asia, shirikisho la mpira wa miguu barani Asia, nao wana nafasi 4 kama ilivyo Afrika, kama ilivyo CAF na CONCACAF. Halafu kuna UEFA, hawa ni Ulaya, wao wana nafasi 12. Halafu kuna Amerika Kusini, Amerika Kusini hawa wanaitwa CONMEBOL, shirikisho la mpira wa miguu Amerika ya Kusini, inahusisha nchi za Brazil, Argentina, Colombia, Ecuador. Wao wana nafasi 6. Halafu kuna nafasi moja ya nchi mwenyeji, tunasema host nation. Host nation siku zote kwenye taratibu za FIFA kwenye michuano hii iliyoboreshwa hivi karibuni na kuwa na utaratibu wake, host nation inatoa nafasi moja. Lakini pia kuna OFC, hili ni shirikisho la mpira wa miguu Oceania, ambapo kuna nchi kama Vanuatu, kuna nchi kama Fiji, nchi kama wanasema New Caledonian, visiwa vya Solomon, wao wana nafasi moja. Vyote ukijumlisha kwa pamoja utagundua ni 4 4 12 16 28, amini 4 4 8 4 12 24 30 31 32. Hapo unapata timu zote 32. Eneo hili hakukuwa na maswali. Eneo la pili juu ya vigezo, sifa, timu zinapatikanaje hizo 4? Hapa kuna maelezo maalum kuhusu UEFA na mimi sikuyagusa. UEFA Ulaya wana taratibu ambazo FIFA imewaruhusu kwa taratibu zao za viwango waendelee hivyo hivyo vilivyokuwa. Kuna sababu ambazo tukianza kuelezea hapa itakula muda mwingi, lakini tambua tu kwamba UEFA wana namna yao katika kupata hizo timu 12. Lakini mashirikisho mengine yote vigezo ili kupata timu za kushiriki vipo vitatu. Cha kwanza, bingwa, uwe bingwa. Cha pili wanakwenda kwenye ranks, viwango. Alafu cha tatu, wewe uwe mwenyeji, host nation. Hapa inaweza ikawapatia nafasi ya ushiriki. Sasa ni dhahiri kwamba kwenye hii ya mwenyeji ni very special, huwezi kuiweka. Kwa mfano kwenye michuano hii inayofanyika Marekani hakuna taifa la Afrika litakuwa mwenyeji. Lakini kwenye vigezo vingine, bingwa yupi? Kwenye utaratibu wao katika kuanzia michuano hii wamefikiria kuangalia misimu minne ili kupata timu 4 katika zile za Afrika, katika zile za CONCACAF, kule Oceania, kote wanachoangalia ni bingwa. Sasa kwa Afrika zile nafasi 4 zilipatikana vipi? Ama CONCACAF anaangaliwa bingwa michuano ambayo wenyewe, angalia hapo kwenye maandishi inasema ni Premier Club Competition, yani Continental Premier Club Competition. Unapoona neno Premier, maana yake ndio michuano yenye hadhi ya juu zaidi kuliko yote katika bara ya klabu. Sasa kwa Afrika hapa tunazungumzia CAF Champions League, wala sio michuano mingine. Hapa kwa lugha nyingine, hili ambalo ndio limewavuruga wengi, Michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika yenyewe kwenye michuano ya FIFA ya klabu haina mchango kwa sababu haina sifa hii ya kuwa Premier Club Competition katika bara. Hapa ndo pagumu na utabidi uelewe, acha ushabiki, jitahidi kuelewa. Ni kwamba inaangaliwa michuano yenye hadhi ya juu. Kwa Ulaya wataangalia UEFA Champions League, kwa CONCACAF wataangalia michuano ya ligi ya mabingwa ya kule Amerika ya Kati, Kaskazini na Caribbean. Kwa Amerika ya Kusini CONMEBOL wataangalia Copa Libertadores. Wale wanaofuatilia mpira wa miguu barani Amerika ya Kusini, Copa Libertadores yenyewe ndiyo Champions League ya Amerika ya Kusini, na wala hawahusishi Europa wala hawahusishi Copa Sudamericana ambayo ni kombe la shirikisho la Amerika ya Kusini. Kwa kukumbushia tu, mabingwa wa Copa Sudamericana kuanzia msimu 2020-21 mpaka ilivyo sasa, baadhi yao ni pamoja na Defensa Justicia ambao hawamo katika timu nne za Amerika, katika timu zile zinazokwenda za Amerika Kusini kwenye michuano hii. Mmojawapo ni Defensa Justicia ya Argentina. Ishawahi kuwa ubingwa katika misimu hii minne, lakini haipo. Lakini vile vile kuna timu kama LDQ Quito ya Ecuador imewahi kuchukua ubingwa Copa Sudamericana, haipo kwa sababu hawaangalii Copa Sudamericana ambayo ni kombe la shirikisho, bali wanaangalia ligi ya mabingwa Amerika Kusini ambayo ni Copa Libertadores. Turudi kwenye kesi yetu ya Afrika. Kwa hiyo wanaangaliwa mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, sio kombe la shirikisho. Lakini ukitoka hapo, wakati mwingine kwa sababu wameconsider kuanzia 2020 mpaka msimu 2023-24 mabingwa wake ndio wapate nafasi ya kwenda kushiriki kwenye michuano hii ili kupata timu nne, maana 2020 21, 21 22, 22 23. Kwa hiyo kwenye kipengele kimoja hiki cha ubingwa kwenye CAF utapata bingwa, utamwangalia 2020 20 21, 21 22, 22 22 23, halafu kuna 2023 2024. Hapa kila bingwa aliyetwaa ubingwa katika misimu hii anapaswa kwenda kushiriki katika michuano ya klabu ya dunia ya FIFA. Hicho ni kipengele cha kwanza cha namna ya kufuzu. Sasa FIFA inajua wakati mwingine timu moja inaweza ikatwaa zaidi ya mara moja. Maana yake ni nini? Kama timu moja imechukua zaidi ya mara moja, kupata timu nne itakuwa haiwezekani kwa kigezo kimoja cha bingwa. Ndio, na kwa mfano Afrika, bingwa 2020-21 alikuwa Ahli. Yes, bingwa Champions League. 2021-22 walikuwa ni Wydad Casablanca ya Morocco. 2022-23 Ahli. 2023-24 Ahli. Maana yake kumbe kama unaangalia bingwa tupu, Afrika itatoa timu mbili basi. Sasa zile mbili nyingine zinapatikana vipi? Tunakwenda kigezo cha pili. Kukitokea mazingira ambayo mabingwa wake amekuwa mmoja ametokea zaidi ya mara moja, slot moja inakuwa wazi, hizo nafasi nyingine sasa zinapatikana vipi? Kwa kuangalia kigezo cha pili ambacho ni viwango. Hapa ndo penye matata sasa, watu wengi hapa inawa confuse, inawachanganya, hawaelewi. Inabidi utulie kwa makini, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, nikufahamishe vizuri eneo hilo. Kwenye viwango, please, tafadhali usichanganye na ule utaratibu wa CAF. CAF juu ya viwango vyao wanaangalia michuano yake yote, ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho. Na bila shaka kama mfuatiliaji mzuri wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, najua wewe mtazamaji unafahamu kwamba mimi ninafahamu na nimetolea ufafanuzi mara kadhaa juu ya hili, na Watanzania wengi sasa wanafahamu kuhusu viwango vya CAF kupitia jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level. Ni kwamba CAF inaangalia kombe la shirikisho, inaangalia kombe ligi ya mabingwa barani Afrika. Ina hii lakini ina CAF Confederations Cup. CAF utaratibu wake wa viwango ambapo pointi zinapatikana tofauti. Kwenye ligi ya mabingwa pointi ni nyingi. Pointi zenyewe kwa michuano yote lazima kwanza ufike hatua ya makundi. Ukishafika pointi unazozipata kuna kitu kinaitwa coefficient number, namba ya kuzidishia, ambayo kwa msimu uliopo, kwa mfano 2024-25 kwa kutafuta viwango, maana CAF anaangalia misimu mitano, 24-25 unazidisha mara 5, 23-24 mara 4, 22-23 mara 3, 21-22 mara 2, 20-21 mara 1. Hiki ni kizidishio, unazidishia. Lakini unazidisha nini? Point. Point unazipata wapi? Kwenye Champions League tunakumbushana tu kwa haraka haraka. Kwenye hatua ya makundi ukimaliza nafasi ya 4, yani mkiane, point yako ni 1, 1 point. Ukimaliza nafasi ya tatu, yani ya pili kutoka mkiane, unapata pointi 2.
Ukimaliza ya pili na ya kwanza zote kwa pamoja hizi maana zimequalify, zimefuzu kwa robo finali, point wanapata 3. Ukifika nusu finali kwenye ligi ya mabingwa nusu unapata pointi 4. Ukifika finali unapata pointi 5 kwenye finali pointi 5. Lakini ukitoa ubingwa bingwa bingwa unapata pointi 6 6. Hii kwenye ligi ya mabingwa. Ambapo sasa hizi pointi ukishazipata tunaangalia kama ni kwa msimu huu tutazidisha mara 5 ambao msimu unaoendelea. Ikiwa msimu wa nyuma yake ndio ulifika ukachukua ubingwa tutachukua 6 mara 4. Kama uliishia mkiani utachukua 1 mara 4 utakuwa na pointi 4. Kama ulimaliza wa pili kutoka mkiani maana yake ni pointi 2, 2 mara 4 itakuwa 8 na kadhalika na kadhalika. Nadhani imeeleweka. Yaani pointi ulizozipata utazidisha kulingana na performance yako kwenye hii misimu mitano. Uliishia wapi? Alafu hapo ulipoishia pointi zake zipo wazi, ndio unaenda kuzidishia. Kama ulikuwa ni msimu uliopita kwa mfano wa 2023-24 halafu umefika robo finali ligi ya mabingwa, manake robo finali ni hii hapa yenye pointi 3. Utazidisha mara 4 kwa sababu ni msimu uliopita. Wa nyuma yake utazidisha mara 3, wa nyuma yake mara 1. Mwisho wa siku accumulation, hizo pointi zilizokusanywa kwa misimu yote mitano, kama ulifika hatua ya makundi ambako ndipo pointi huanza kupatikana, ndipo unapata pointi zako. Hapa ligi ya mabingwa. Kombe la shirikisho utaratibu ni huu huu, isipokuwa kombe la shirikisho pointi ziko pungufu kulinganisha na ligi ya mabingwa. Kwa mfano, ukimaliza mkiani kwenye kombe la shirikisho, kwenye ligi ya mabingwa pointi 1, shirikisho ni pointi 0.5 ambayo ni nusu. Ukimaliza wa pili kutoka mkiani kwenye kombe la shirikisho ni pointi 1. Ukimaliza, yani kwa maana nyingine watatu kwenye kundi au wa pili kutoka mkiani, ni kama hapa kwenye ligi ya mabingwa, kwenye shirikisho unapata pointi 1. Ukimaliza miongoni mwa top 2 mliofuzu kwa robo finali kombe la shirikisho unapata pointi 2. Nusu finali unapata pointi 3. Finali pointi 4, bingwa pointi 5 kwenye kombe la shirikisho. Hizo pointi ukizipata itabidi uzizidishe sasa na coefficient number, ambayo coefficient number ya kuzidishia ambayo tumeshasema kwa msimu huo huo ambao ndio tunaouzingatia unazidisha mara 5. Lakini ikiwa ni msimu wa nyuma yake mara 4, wa nyuma yake mara 3, mara 2, mara 1, ambao hapa msimu wa mwisho kutoka msimu ni 2020 2021. Hili nimegusia haraka haraka kwa sababu najua wengi mnafahamu. Sasa mwisho wa siku timu inaweza ikawa imeshiriki ligi ya mabingwa imepata point, imeshiriki kombe la shirikisho imepata point. Kwa mfano, wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu wapo kwenye kombe la shirikisho, wanaendelea tu kuvuna point. Hivi sasa wako nusu finali. Nusu finali kwenye shirikisho ni pointi 3. 3 kwa msimu tunazidisha mara 5. Simba wana pointi 15 kwa msimu hapa tunapozungumza, kabla hawajacheza dhidi ya Stellenbosch. Msimu uliopita Simba walifika robo finali ligi ya mabingwa. Robo finali ligi ya mabingwa ni pointi 3. 3 kwa msimu uliopita tunazidisha mara 4 na kwa pointi 12. Wa nyuma yake walishiriki pia ligi ya mabingwa, wakafika robo finali, wakapata pointi 3. 3 kwa msimu wa nyuma yake tunazidisha mara msimu uliopita mara 4, msimu nyuma yake mara 3. Hivyo hivyo mpaka 2020-2021. Lakini kwenye FIFA sasa kuna utofauti hapa, ndio baadhi yenu wamekuwa wagumu kuelewa na maswali yamekuwa mengi, lakini ni jukumu letu Mbwaduke Stats Sport Next Level kuendelea kutoa ufafanuzi. Utaratibu wa FIFA unatofautiana kidogo na CAF katika maeneo yafuatayo. Kwanza, FIFA haina coefficient number, kwamba ukipata point unazidisha mara ile mara 5 au mara 4, mara 3, mara 2, mara 1. FIFA hakuna utaratibu huo, hilo la kwanza. Pili, FIFA haiangalii kwamba ukishafika hatua ya makundi position yako ndio ikupe point. Yaani ukimaliza mkiani kwa mfano ligi ya mabingwa pointi 1, wa pili kutoka mkiani pointi 2, wale wawili wa juu mnaofuzu kwa robo finali pointi 3 3. FIFA hawana utaratibu huo. Hii tofauti ya pili. Tofauti ya tatu, FIFA haihusishi kombe la shirikisho. Hapa ndio mmekuwa wagumu kuelewa baadhi yenu. Haipo kombe la shirikisho katika kuzalisha points za kwenda kushiriki kombe la dunia. Badala yake wanachukua points zitokanazo na ushiriki kwenye Premier Club Competition ya continent ya bara, ambayo hapa kwa Afrika tunazungumzia CAF Champions League, kwa Amerika Kusini tunazungumzia Copa Libertadores, kwa Ulaya tunazungumzia UEFA Champions League na sio Europa na wala sio conference, ile michuano ya conference ya UEFA. Nadhani imeeleweka vizuri. Sasa wao wanafanyaje? Kwenye hiyo ligi ya mabingwa hawahesabu mechi zote labda kuanzia preliminaries, hatua za awali, kama ilivyo CAF ambao hawachukui hawaanzi kuhesabu point katika hatua za awali, ndivyo FIFA pia hawahusiki na hatua za awali. Wao wanaanza kuifikiria klabu kuanzia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa, msisitizo ligi ya mabingwa. Sasa kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa iko vipi?
Hawaangalii wewe umemaliza kwenye position ipi, kwamba ukiwa mkiani unapata hivi, ukiwa hapana, maliza nafasi yoyote katika kundi, isipokuwa pointi zinapatikana kama ifuatavyo, na unaona hapo kwenye rejea ni kwamba ukishinda pointi 3, sare pointi 1, sare pointi 1, ukishinda pointi 3, bas kwenye pointi pindi utakaposhinda. Lakini pointi nyingine zinapatikana wapi? Hapa ndo kigezo tofauti na CAF katika viwango vya ubora. Ni kwamba kila stage unayo move, stage moja kwenda stage nyingine katika michuano husika unapata pointi 3 kama ukifanikiwa kupanda kutoka stage moja kwenda nyingine. Kwa mfano, kutoka hatua ya group stage ukienda kwenye knockout stage ya robo finali ya CAF, hapa unapata pointi 3. Haihusiani na zile za ushindi. Kushinda utapata pointi 3, sare pointi 1, halafu mwisho wa siku ukifanikiwa kumove kutoka stage moja kwenda nyingine unapata pointi 3. Ukitoka robo kwenda nusu unapata tena pointi 3. Ukitoka nusu kwenda finali kuna pointi 3. Lakini wakati huo kuna ukishinda unapata pointi 3. FIFA wanajua unaweza ukafuzu. Kwa mfano kwenye kanuni za michuano ya CAF ya klabu ya Afrika unaweza ukafuzu kwa hatua inayofuata, lakini unaweza usishinde. Ndio, unaweza kwa mfano away ukapata sare ya 1-1, nyumbani kwako ukapata 0-0. Mwisho wa siku unafuzu kwa stage inayofuata. Kwa hiyo unaweza ukafuzu ukapata pointi 3. Lakini unaweza ukafuzu kwa kushinda. Umeshinda away 1-0, unapata pointi 3. Nyumbani umetoa sare unapata pointi 1. Au unaweza ukashinda away unapata pointi 3, ukishinda nyumbani unapata pointi 3, zitakuwa 6. Halafu ushindi wako umekuwezesha kwenda stage inayofuata, kuna pointi 3 nyingine. Kwa hiyo unakuwa na pointi 9 kama umeshinda zote nyumbani na ugenini. Matokeo yake umevuka kwenda stage inayofuata. Maelezo yangu nadhani yanaeleweka. Sasa hapa ndio panaleta utofauti. Kwa hiyo mwisho wa siku FIFA katika kupata klabu 4 za kuwashikilisha Afrika katika kombe la dunia la FIFA kule Marekani kuanzia Juni na kumalizika Julai, ukiangalia kwenye misimu minne bingwa Afrika utaona hapa Al Ahly tayari washapata tiketi. Yaani kabla hujaenda popote, hata kama wasingetoa ubingwa tena, hata kwenye viwango vya CAF wangekuwa kwenye nafasi ya 40, 50, sema utakavyo. Kitendo cha kuwahi kutoa ubingwa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kipindi kilichoainishwa cha kuanzia 2021 mpaka 2023-24, tayari Al Ahly wamepata tiketi. 2021-22 hapa ndipo unakuta Wydad wakapata tiketi kama bingwa kwa sababu wametoa ubingwa. Kumbuka hivi sasa Wydad Casablanca chini ya mwalimu Rulani Mokwena imefulia kwenye michuano ya CAF. Haijashiriki michuano ya ligi ya mabingwa, haijashiriki michuano ya kombe la shirikisho. Bahati tu ni kwamba ina pointi ilizikusanya huko nyuma, hivi sasa wapo katika top 10 wakiwa na pointi 39. Lakini hata hivyo sio kwamba wamepata tiketi kwa sababu ya zile pointi walizozipata kwenye viwango vya CAF, la hasha. Kilichowabeba Wydad ni point, ni kwao kigezo cha kwanza cha kuwahi kuwa bingwa katika hii misimu minne. Kwenye michuano hii kwenye kuanza wamekonsida misimu minne, mabingwa wote waende. Sasa katika Afrika kwenye misimu minne mabingwa ni wawili, Al Ahly na Wydad. Bahati mbaya sana au nzuri kwa CAF ni kwamba misimu iliyofuata yote bingwa bado katokea Ahly Ahly. Ilitarajiwa hapa pawe na timu nyingine ichukue na timu nyingine. Kwa sababu kigezo hiki cha ubingwa kimezalisha timu mbili tu kwa Afrika kwenye misimu minne, ndipo kinakuja kigezo cha pili cha rank, ambacho viwango vyake sasa wanaangalia vile ambavyo kwenye misimu hiyo timu zilizoshiriki ligi ya mabingwa pointi walizikusanya vipi na nani alikuwa juu. Wakipanga hivyo wataondoa Al Ahly na Wydad ambazo tayari zishapata tiketi kupitia ubingwa. Sasa zilizobaki wana accumulate pointi zote wakati timu imeshinda kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika hii misimu minne. Pointi zile zinakusanywa zote za ushindi, za sare zote zinakusanywa, na zile za kumove kutoka stage moja hadi nyingine zinakusanywa. Mwisho wa siku zinapangwa in descending order kwa kupungua. Aliye juu manake kwa kiwango ndo anakuwa juu, anayefuatia anayefuatia. Wakipangilia hivyo ndipo sasa wakapata Esperance de Tunis pamoja na Mamelodi Sundowns. Ndio kisa cha Esperance na Mamelodi kupata tiketi kati ya zile nne za Afrika kwenye michuano ya klabu ya dunia ya FIFA. Yule ambaye anazungumzia shirikisho, nakupa mfano. Mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika katika misimu minne hii tunakumbuka vizuri, kulikuwa na Raja Casablanca msimu 2021, 21-22 RS Berkane, 22-23 USM Alger, 23-24 msimu uliopita ni Zamalek. Hawa wote hawamo katika michuano ya kombe la dunia la klabu la FIFA itakayofanyika Marekani Juni Julai. Jiulize kwa nini? Ni kwa sababu Wao ubingwa wao kwenye kombe la shirikisho, pointi walizozikusanya katika kombe la shirikisho sizo kwenye vigezo vya FIFA vya kukufanya uende kwenye kombe la dunia. Klabu zetu Simba, Yanga, mahala pekee kama tuna ndoto ziende kushiriki kombe la dunia la klabu, basi zifanye vizuri kwenye ligi ya mabingwa kwa kushinda mechi nyingi sana kuanzia hatua ya makundi, maana ndo zinatoa pointi tatu tatu kama nimetoka kueleza. Wakitoa sare wanapata pointi moja, wakifungwa hamna kitu. Zimove stage moja hadi nyingine kwa kasi zaidi, kwa maana kwamba kadri unavyoenda mbali zaidi unapata pointi nyingi, kwa sababu ukitoka makundi kwenda robo kuna pointi 3, robo kwenda nusu kuna pointi 3, nusu kwenda fainali kuna pointi 3. Ukiwa bingwa ndio kabisa unaenda moja kwa moja, hata hizi pointi hazitumiki tena kama kigezo namba 2, kwa sababu kigezo namba 1 kitakupeleka kwenye fainali za kombe la dunia la klabu la FIFA. Nadhani imeeleweka vizuri. Huu ni utaratibu ambao FIFA wamejiandalia kusudi ili kuhakikisha michuano hii ya klabu ya FIFA inaboreshwa zaidi. Kuboresha ni pamoja na timu sasa ziko 32, kuboresha ni pamoja na kuchukua timu ambazo ni cream zinashiriki michuano yenye hadhi ya juu kwenye bara kuliko yote. Ndio maana unaona inachukuliwa ligi ya mabingwa, ndio maana inachukuliwa ligi ya mabingwa Amerika Kusini inaitwa Copa Libertadores, ndio maana inachukuliwa UEFA. Lakini pia na kuangalia viwango kwa vigezo vile walivyovitoa wao vya pointi 3 ukishinda, pointi 1 sare, pointi 3 ukimove kutoka stage moja kwenda stage nyingine. Msisitizo kwenye CAF viwango vyake viko pale pale, kwa sababu vyenyewe vinaisaidia CAF katika MOS, upangaji wa ratiba zake, seeding zile, nani awe kundi lipi. Pili, kujua wapinzani wa timu moja na nyingine katika upangaji wa makundi, hiyo pia inasaidia. Pili, kujua shirikisho lipi lina pointi nyingi za kulifanya liweze pengine kuingia katika top 12 leagues, kwa sababu barani Afrika mashirikisho 12 yenye ligi bora 12 ndiyo yanayotoa timu 4-4. Sasa hizi pointi za shirikisho zinatoka kwenye klabu. Kwa hiyo viwango vya klabu ambako ndizo hukusanya points, hizi pointi mwisho wa siku za klabu wanazokusanya pointi ndio zinaenda kwenye shirikisho, ili shirikisho lijulikane zikilinganishwa na mashirikisho mengine kulingana na performance, ufanisi wa klabu zake kwenye michuano ya CAF zina pointi ngapi, ili kujua la kwanza, la pili mpaka 12 ambapo ndo mwisho cut off point ya kupata timu 4-4. Kwa mfano Tanzania ina pointi nusu kutoka kwa Namungo, ilishiriki kombe la shirikisho 2021 ikaingiza pointi 0.5 kwa kapu la ligi kuu Tanzania bara. Yanga ina pointi 34 ilizozikusanya kutokana na ushiriki wake wa kombe la shirikisho 2022-23, ligi ya mabingwa 2022-23, ligi ya mabingwa 23-24 na 24-25 ligi ya mabingwa tena, ambapo imemaliza nafasi ya tatu kwenye kundi. Simba imechangia kwenye kapu hili mpaka sasa pointi 43 kwa sababu ya ushiriki wake katika ligi ya mabingwa 2021 ikafika robo finali, kombe la shirikisho 2021-22, ligi ya mabingwa 22-23 kafika robo finali, shirikisho pia ilifika robo finali 23-24, 24-25, ambapo 24-25 hivi sasa iko nusu finali kombe la shirikisho. Pointi zote zinatumika kwa CAF katika upangaji wa viwango vya ubora. Ndio maana taifa la Tanzania hivi sasa lina pointi 77.5. Lakini linapokuja swala la FIFA, shirikisho pointi zake sizo zinazochangia timu kwenda katika kombe la dunia la FIFA. Maelezo nimetoka kuyatoa kwa sababu yenyewe inachukua Continental Premium Club Competition na sio competitions. Angalia hapo wenyewe FIFA wanaeleza ni Premier Club Competition, sio competitions. Ingekuwa competitions ingeshawishi kwamba kuna kombe la shirikisho. Ingekuwa competitions ingeshawishi kwamba kuna Europa League. Ingekuwa competitions ingeshawishi kwamba kuna Copa Sudamericana ya kule Amerika ya Kusini na kwingineko. Lakini wao wanaangalia Premium Club Competition ya continent ya bara, ambayo ni ligi ya mabingwa barani Afrika, ni ligi ya mabingwa barani Ulaya UEFA Champions League, ni Copa Libertadores ya Amerika Kusini ambayo ni ligi ya mabingwa Amerika Kusini, na ligi ya mabingwa CONCACAF, ligi ya mabingwa OFC, ligi ya mabingwa ya AFC kule Asia. Nadhani imeeleweka vizuri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.